Tukiwa tunaendelea kuangazia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambapo mnyama Simba atakuwa dimbani leo majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kule Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas. Bado tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka, lakini kubwa zaidi ni mashabiki wa Simba ambao wao ndio mchezo wao, wao ndio wenye hamu ya kuzungumza leo kuhusiana na kikosi chao, lakini pia kuhusiana na timu yao ambayo tayari ipo kule Ivory Coast kwa ajili ya mchezo huo. Yuko hapa mzee wa Salute, karibu ndugu yangu tuzungumze kuhusiana na mchezo huu wa leo dhidi ya ASEC Mimosas. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni Ayoma Media. Media ambayo kila sehemu inakwea tu. Mnafanya kazi nzuri na mnafanya kazi nzuri kwa kuzingatia uweledi. Niwape hongera. Lakini pia niwape hongera zaidi, kuna mtu fulani nilimuona, sijui ni nani, nitamfuatilia kupitia hiyo hiyo Ayoma Media. Wakati Belouizdad wanakuja, alikuwa anahoji vizuri sana, tena kwa lugha iliyonyooka. Yaani nikizungumzia lugha ni international language. English imenyooka. Mwandishi wa habari ndio inatakiwa awe hivyo, sio kwamba ukimuona huyu anaongea Kiingereza unaanza kuibia mic ile. Hey, unasikilizia, lakini nikaiona Ayoma pale afu yai linatemwa.
Yai linashushwa balaa.
Nikajaribu kumfuatilia yule mtangazaji anaitwa nani, nimpe maua yake, kwa sababu mi huwa yani you have to appreciate of what people they are doing. Napenda sana kutoa maua katika kile kizuri ambacho ninachokiona. Yes.
Bana, leo mnashuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas, timu ambayo tayari njia yao imenyooka, wana alama 10 ambazo wana uhakika na robo fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu. Nyie Simba Sports mnazihitaji alama 3 leo hii. Tuambie ugumu wa mchezo mzee wa Salute mkishuka dimbani leo.
Kikubwa leo tunacheza mchezo Simba Sports Club na ASEC Mimosas. Ni timu ambazo zenye uzito yani uzito miwili tofauti. Kwa sasa hivi Simba ni timu ambayo ni kubwa kuliko ASEC Mimosas. Tukizungumzia ukubwa, nazungumzia kwa rank za CAF msimu huu miaka hii. Lakini ASEC miaka hii amekuwa sana haingii, japo ni timu ambayo inayokuja. Lakini ASEC hiyo hiyo mwaka 1998 99 kama sijakosea, ni mtu ambaye alikuja kuonyesha upinzani mkubwa. Alikuwa ASEC, Raja Casablanca, Yanga na kama sijakosea Medeama, na yeye akafuzu yeye na Raja Casablanca. Na huyu ASEC ni mtu ambaye tayari ameshachukua kombe hili. Yes. Kwa hiyo unacheza na mtu ambaye alishachukua kombe lakini ka drop kwa muda mrefu sana. Sasa ndio anarudi. Kwa nini nakwambia mechi itakuwa ni ngumu? ASEC Mimosas wana advantage moja kubwa. Advantage ni wana kitu kinaitwa Development of Youth Academy. Yaani ukizungumzia ASEC, wachezaji wengi ambao tunawaona duniani, tunawaona katika ligi kubwa ambazo zilizoendelea, ASEC wana mkono ambao wametoa wachezaji wengi. Mfano, kuna mchezaji anaitwa Didier Zokora, kapita mkono ASEC kaenda huko juu na tumemuona kacheza vizuri. Kuna mchezaji anaitwa Gervinho, alikuwa anacheza Arsenal, kapita ASEC pale kaenda huko.
Kwa mnajua namna ambavyo mnakwenda kukutana na timu hii.
Solomon Kalou. Kwa hiyo ni timu ambayo inatengeneza wachezaji ambao ni njia ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na inauza na inaleta wachezaji wengine na bila kufanya nini, bila kutetereka. Kwa hiyo tunacheza na mpinzani ambaye anatengeneza vipaji. Kwa hiyo kucheza na timu ambayo inatengeneza sana inakuwa ni timu ngumu sana. Kwa hiyo naweza nikasema mchezo wa leo timu yangu naipa advantage kubwa sana ya kushinda. Na kama hatutoshinda basi naiona draw hii hapo mbele yetu, kwa sababu ni matokeo ambayo yote ambayo tunayoyataka. Kwa hiyo ukiniuliza kwa asilimia, naweza nikakwambia Simba kushinda naona ni asilimia 60, draw naona ni asilimia 30, kufungwa ni asilimia 10. Kwa sababu gani? Kulingana na jinsi ambavyo nilivyoona. Hawa hapa wengi wachezaji wa ASEC ni vijana, kasoro wachezaji wawili. Na mchezaji mmoja namba 6 anaitwa Kwame Kofi, alikuwa ni anachezea TP Englebert Mazembe, alikuwa kapteni wao. Ni mtu mzima ana miaka 36. Anafuata beki, kuna beki tena mwingine ana miaka 33. Lakini ukiachana na huko wengi miaka 23, 22, 23, 25 humo. Lakini sisi timu yetu Simba Sports Club wachezaji wengi unakuta tayari umri umeenda, ila wana uzoefu na haya mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo si story sana Simba kwenda robo finali, yani ni vitu vya kawaida, ila itakuwa ni story Simba kutoka robo finali kwenda nusu finali, lakini ni historia kwa vilabu vingine kwenda robo finali. Hiyo ni historia kwao, lakini kwa sisi sio historia. Kwa hiyo na uhakika mchezo utakuwa ni mzuri na inshallah biidhnillah tunaweza kutoka na
Kwa kocha Benchika, unaamini nini afanye sasa kwenye kikosi cha Simba leo kuibuka na ushindi, kwa sababu mnasema ushindi ni muhimu zaidi kwa nyie kuliko ASEC Mimosas ambao wao njia yao ni nyeupe?
Yes, kitu ambacho mimi nachohitaji ASEC Mimosas katika hii game ya leo na Simba Sports Club, jinsi ambavyo timu yangu naitaka ifanye ni vitu viwili. Nataka ifanye transition to defend iwe kubwa, transition to attack iwe kubwa, ila zonal marking ndio iwe kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Katika mechi hizi tulizocheza, tumeshacheza mechi nne. Katika mechi nne klabu bingwa tumeruhusu goli mbili, yani tumefungwa goli mbili. Kwa hiyo bado inaonyesha tunapocheza kimataifa bado tuna uhakika zaidi mzuri sana wa kufanya nini, tuna rate nzuri sana ya kujilinda. Unaona? Kwa hiyo nategemea Benchika atumie kitu kama hicho. Kikiwa akiona hivyo basi tufanye transition to attack. Pale tutapoona tukienda ku attack, tutapoona ni ngumu sana, ngome yao inakuwa ni ngumu kuifungua, basi tufanye juu chini, tufanye zone marking ya kulinda, kwa sababu ni matokeo pia hayo tunayoyataka, draw aidha ushindi. Ndio maana tulisema klabu bingwa tunacheza sana na hatuangalii pointi sijui nini, tunacheza na mtu na mtu, alafu tunacheza kimahesabu. Kwa hiyo mahesabu yetu yanatuambia pointi 4 zinahitajika, afungwe huyu au afungwe mwingine au adraw huyu au adraw mwingine, lakini pointi 4 zinahitajika. Ndio maana nakwambia tunahitaji sana pointi 3, tukishindwa sana 3 basi hata hiyo pointi 1, ili tuendelee katika jambo ambalo tuliokuwa tunalitarajia. Kama unavyojua sasa hivi tulisema yale mambo ya robo hatufanyi nini, hatuhitaji na wala hatutaki kusikia ile kauli kwamba tumekufa kiume. Sasa hivi tumefuzu, sasa hivi tumefuzu kishujaa, ndio tunahitaji hilo.
Hakuna kufa kiume sasa hivi. Unaiona nafasi mzee wa Salute kwa namna ambavyo hesabu zinapigwa.
Nafasi naiona kabisa, na inshallah biidhnillah wakati wa robo finali tutapoenda na uhakika Mwenyezi Mungu kwa dua ninazozipiga, kama unavyoona leo Ijumaa, baada ya muda naenda kupata ibada na naenda kuiombea ndugu zangu, wazazi, rafiki pia na timu yangu kuiombea ipate ushindi au matokeo mazuri ya ambacho kinaweza kusababisha tufuzu twende mbele. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi, na tukiingia huko robo final inshallah yawezekana Ayoma tukakutana pamoja kwenye mwewe.
Kwa hiyo naiombea tu robo finali ije.
Yes, naombea robo finali ije kwa sababu haya mashindano tunasema football is beyond expectation, ni business ndani yake. Kwa hiyo timu inapofuzu kuna mambo mengi sana hapa tunapata. Kuna kitu kinaitwa tourism, pale watu watakusanyika uwanjani wengi, fruit vendors watafanya biashara, kuna biashara watu watafanya. Kwa hiyo ni mambo mengi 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 tofauti. Kwa hiyo hata wachezaji wetu watauzika na watajiuza wenyewe kutokana na mchezo ambavyo utapokuwa unachezwa. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi kabisa, huu ni msimu wetu na kutoa password ile ya kutoka robo finali kwenda nusu finali, wala msiwe na shaka juu ya hilo.
Nikushukuru sana.
Basi bwana, shukrani sana.